Habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV, karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba, niko na mwenzangu Jacob Mbuya kwa upande wa viwanjani. Jacob, habari za usiku?
Naam. Habari nzuri Mahija Zayumba, nimefurahi kukuona nami nikukaribisha sasa viwanjani.
Nami pia.
Nikupe tu muktasari kwa kile ambacho tumekiandaa leo hii, labda nikufahamishe tu kwamba mabingwa wa ligi daraja la kwanza kunakuwa na makundi mawili, kundi A na kundi B.
Karibu. Ndio.
Sasa mabingwa wale makundi wanakutana katika mchezo wa fainali ambao utafanyika katika uwanja wa Azam Complex. Fahamu zaidi, ungana nami viwanjani baadaye.
Asante Jacob, baadaye nitakupa fursa hiyo. Karibu mtazamaji, tuanze kuyaangazia yale ambayo tumekuandalia, ambapo tochi yetu ya Clouds Habari usiku huu inaanzia Ikulu ya Chamwino huko jijini Dodoma. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemtengua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye leo hii amechukua fomu ya kutia nia ubunge katika jimbo la Kigamboni. Taarifa kutoka Ikulu hapa inasomwa na Hussein Mihayo.
Ile kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba yuko tayari kuwapa ruhusa watendaji wa serikali ambao wana nia ya kuwania ubunge imeendelea kufanya kazi baada ya kutengua uteuzi wa Paul Makonda kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Utenguzi huo umekuja muda mchache tu baada ya Makonda kuchukua fomu ya kutia nia ya ubunge katika jimbo la Kigamboni. Kufuatia hatua hiyo, Rais Magufuli amemteua Abubakari Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo, Kunenge alikuwa katibu tawala wa mkoa huo. Rais Magufuli pia amemteua Joseph Joseph Mkirikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara, akichukua nafasi ya Alexander Pastori Mnyeti.
Tukisalia Dodoma, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Dodoma imethibitisha uchunguzi uliofanywa juu ya tuhuma za kutoa rushwa zilizokuwa zinawakabili aliyekuwa mbunge Livingstone Lusinde na mjumbe wa CCM Halima Okashi hazina ushahidi, hivyo hawana hatia. Kutoka Dodoma, Sharifa Mdeme ameandaa taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Ferdinanda Mbamila.
Julai 9 mwaka huu, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ilithibitisha kuwahoji waliokuwa wabunge wa Mtela Livingstone Lusinde pamoja na baadhi ya wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kwa tuhuma za kutoa hongo kwa wajumbe wa CCM kwa ajili ya kusaidiwa katika uchaguzi. Akizungumza jijini Dodoma, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma, Sostenes Kibwengo, amesema uchunguzi uliofanywa na taasisi hiyo baada ya kupokea taarifa hizo haujawakuta na hatia watuhumiwa hao, hivyo kama kuna wenye ushahidi zaidi wajitokeze.
Uchunguzi wetu mpaka sasa hivi haujafanikiwa kupata uthibitisho wa uwepo wa vitendo vya rushwa baada ya kuwakamata wale watu 20 ambao walikuwa wako pale. Sasa kama huna ushahidi, sio kesi inafutwa, kama uchunguzi unasimama kama usipopata ushahidi. Na kama kuna mtu mwingine yoyote ambaye ana ushahidi atuletee, tutaendelea na uchunguzi.
Akizungumza baada ya taarifa ya TAKUKURU, Lusinde ametoa wito kwa watu wanaotoa taarifa kutoa taarifa za kweli ili kusaidia taasisi hiyo nyeti.
Ni pale kulikuwa kuna shughuli ya mjukuu wangu amezaliwa, kina mama wamekuja pale kuja kumshangilia mtoto. Ni kitu cha kawaida kabisa kwa Afrika. Kwa hiyo ukitoa taarifa kwamba kuna rushwa, kwa kweli ni kutuvunjia heshima. Lakini watu wanaotoa taarifa kwenye vyombo vya dola wajitahidi kutoa taarifa za ukweli.
TAKUKURU mkoa wa Dodoma imejipanga kikamilifu kuhakikisha inadhibiti vitendo vya rushwa katika kipindi cha uchaguzi mkuu na katika uchaguzi wa chama cha wafugaji taifa ambao unatarajiwa kufanyika Julai 19 mwaka huu mkoani Dodoma.
Kutoka Dodoma, tochi sasa inavuka maji hadi huko visiwani Unguja. Mgombea urais Zanzibar kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema endapo atachaguliwa na Wazanzibari kwenye uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu, ataendelea kudumisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar sambamba na kuleta mabadiliko kwenye utendaji serikalini. Taarifa yake Tamimu Adamu hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Majira ya saa 5 asubuhi, ndege iliyombeba mgombea urais Dr. Hussein Ali Mwinyi inawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume na kulakiwa na mamia ya wananchi, wanasiasa na viongozi wa serikali ambao wamejitokeza kumpokea. Dr. Mwinyi alichaguliwa na vikao vya juu vya CCM akiwabwaga wenzake 31. Je, alioingia nao Tano Bora wanamzungumziaje?
Tutapigania Chama cha Mapinduzi katika hatua zote ili tuhakikishe kwamba chama chetu kinapata ushindi wa kishindo. Ushindi aliopata mwenzetu ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi, ni ushindi wetu sote.
Baada ya mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein akawatoa hofu wa Zanzibari kuhusu uzawa wa mgombea na uwezo wake katika utumishi.
Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi sote tunamfahamu, si mgeni Unguja, ni mwenyeji wa hapa Zanzibar. Walikuwa hawajui, nataka niwakumbushe, na mwenyewe kasema nataka niwathibitishe wale wenye mushkeli na wenye wasiwasi. Dr. Hussein ni mwanakindakindaki wa Zanzibar.
Pengine nawe unasema Dr. Mwinyi ni mpole, lakini upole wake hauna uhusiano na uwezo wake katika kazi.
Kuyaenzi na kuyadumisha mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 64 kwa vitendo, hilo halina mjadala. La pili ni kuhudumisha muungano wetu uliohudumu kwa miaka mingi na ni muungano wa kihistoria. Dunia nzima wanautambua kwamba ni mfano wa kipekee. Muungano wetu lazima uendelee kudumu.
Mara atakapoingia madarakani kwa ridhaa ya Wazanzibar, mbali ya kuyaenzi yaliyofanywa na watangulizi wake, atabadili mtindo wa utumishi kwa kuondoa watumishi wazembe kazini na kukomesha rushwa.
Tochi sasa inarudi jijini Dar es Salaam ambapo mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA Hashim Rungwe Spunda amesema endapo chama hicho kitampa ridhaa ya kupeperusha bendera kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu atagombea nafasi ya urais na hataacha kupigania sera yake ya wanafunzi kupata chakula mashuleni. Azizi Kindamba amemtembelea kiongozi huyo ofisini kwake na hii ni ripoti yake maalum.
Moja kati ya wagombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa mwaka 2010 lakini pia uchaguzi wa mwaka 2015 ni Hashim Rungwe Spunda. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya wagombea ambaye mikutano yake ya kampeni ilivutia watu wengi sana. Sababu hiyo inanifanya mimi kuondoka ofisini na kwenda kumtembelea katika ofisi yake kuzungumza naye kuhusiana na mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu 2020 ndani ya chama hicho cha Ukombozi wa Umma. Je, mambo yapoje?
Chaumma iko kwenye mchakato huo wa kuweka wagombea wa ngazi za urais ambaye walishachukua fomu na nini na bado kuwapitisha. Kwa hiyo huo mchakato unaendelea katika chama. Wa mwaka huu kidogo unatofautiana na mwaka jana, ile miaka ya nyuma, mwaka 2015.
Miongoni mwa sera za Hashim Rungwe Spunda katika chaguzi kadhaa zilizopita ilikuwa ni kuhakikisha wanafunzi katika shule mbalimbali wanapata chakula cha mchana ili kuweza kuchaji akili zao. Je, endapo atapata nafasi ya kupeperusha bendera ya chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA katika uchaguzi wa mwaka huu 2020, sera hiyo itaendelea?
Watoto wanaachwa wanatoka saa 9 karibu saa 10 sijui. Ni kuwatesa namna ile. Kwa hiyo mimi nafikiri sera ya Chaumma, kama mimi nitakuwa nimepeperusha ile bendera, nitaendelea kuwaambia wananchi, tupeni nafasi, sisi tutahakikisha watoto wanakula. Hakuna mtu asiye na mtoto nchi hii. Watoto wanakula, wanafanya kazi.
Huyu ndio Hashim Rungwe Spunda, mwenyekiti wa chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, akiwa tayari ametia nia ya kuomba ridhaa ya chama chake kupeperusha bendera kwenye uchaguzi mkuu wa Tanzania utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu wa 2020. Kichwa chake kimebeba ajenda kibao kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Hizi ndizo nyakati za karata turufu. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Tukibaki katika medani za kisiasa na mchakato kuelekea uchaguzi mkuu, vyama mbalimbali vya siasa vikifungua milango ya watiania watiania wao hao kwenda kuchukua fomu za kuwania kuteuliwa kugombea viti vya ubunge pamoja na udiwani, Chama cha Mapinduzi CCM hapa jijini Dar es Salaam chenyewe kimeendelea kupokea watiania wake, wanaenda kuchukua fomu katika kuwania majimbo mbalimbali. Sasa Asia Matona anakuja na taarifa hii ambayo hapa imeandaliwa na Ntibashima Edward pamoja na Ferdinanda Mbamila.
Mchakato wa uchukuaji fomu za ubunge katika maeneo mbalimbali nchini umeendelea kupamba moto na kuchangamsha upepo wa kisiasa hapa nchini. Miongoni mwa wilaya zilizotia fora katika zoezi hilo ni Ilala, ambapo mmoja wa tiania ni mwanahabari mkongwe nchini Angel Akilimali ambaye amechukua fomu hiyo. Akizungumza baada ya kuchukua fomu hiyo, Akilimali amesema kama chama kitampitisha atakuja na mpango utakaoinufaisha Ilala kimaendeleo.
Kwa mujibu wa chama chetu cha Mapinduzi, utaratibu ameshatoa. Ukishachukua fomu unazirejesha. Baada ya kuzirejesha, tunasubiri utaratibu kwa ajili ya kupigiwa kura ya maoni.
Maabadi Hoja na John Warioba ni baadhi ya watiania ubunge Kigamboni na Ukonga, nao wakaja na mitazamo yao.
Yeyote anayo nafasi ya kuwa mbunge kwa jimbo letu na hata majimbo mengine. Wanachama wamejitokeza wengi nchi nzima, kwa hiyo tumetimiza wajibu wetu.
Hii ni fursa kwa wanachama, kwa hiyo na mimi ni mwanachama, nimefanya hivi kwa ajili ya kuomba nafasi hii ili niweze kuwatumikia wananchi wa Kigamboni.
Idi Mkoa ni katibu wa CCM wilaya Ilala ambaye anatoa wito kwa wagombea kuzingatia taratibu za kimaadili zilizowekwa na chama.
Jimbo la Segerea wameshajitokeza wanachama 51 mpaka sasa, na jimbo la Ilala wamejitokeza wanachama 12. Maana wilaya yetu sisi ya Ilala ina majimbo matatu.
Kada mwingine wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye amechukua fomu ili kutiania katika jimbo la Kawe ni Paul Mashauri, na hii ndiyo kauli yake baada ya kukabidhiwa fomu.
Nimegombea katika jimbo la Kawe kwa sababu mimi ni mkazi wa Kawe kwa muda mrefu na sitegemei kuhama. Changamoto za Kawe ninazifahamu, uwezo ninao, na nitatumia uzoefu wangu katika sekta binafsi na pia kushirikishwa katika sekta ya serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinaisha.
Kimataifa, tochi inajikita huko Marekani ambapo mamilioni ya watu wanakabiliwa na vizuizi vipya hii leo wakati maambukizi ya virusi vya korona yakiongezeka. Lakini katika dalili moja ya matumaini, kampuni moja ya Kimarekani imesema itaanza hivi karibuni hatua ya mwisho ya majaribio ya chanjo ya ugonjwa huo. Nchi nyingi duniani zimeweka upya hatua za kuwafungia watu kutoka nje pamoja na vizuizi ili kudhibiti maambukizi mapya, wakati idadi ya visa ulimwenguni ikipindukia milioni 13.2 na zaidi ya vifo 576,000. Naam, sasa hivi ni zamu ya Mwewe. Tochi yetu imemwezesha Mwewe kuona ukuta wa moja ya shule kongwe hapa jijini Dar es Salaam. Ili kujua ni nini kimetokea, basi ungana na jicho lake Mwewe.
Watendaji wa halmashauri wa wilaya Kinondoni, msimtafute Mwewe maneno maneno jamani. Ndiyo, sio vizuri kumtafuta Mwewe maneno ili aongee halafu mseme oo, Mwewe anachonga sana. Hivi kwa hali ya ukuta huu wa shule ambao umebeba nembo ya utambulisho wa shule hii kongwe, Mwewe ataacha kuongea kweli? Jamani, hebu tazama namna ukuta huu ulivyochafuka. Lakini pia tu sio kuchafuka, hata maneno ya utambulisho wa shule yote yamefutika kabisa. Hakuna hata anayejua shule hii inaitwaje. Sasa ndugu zangu, Mwewe anawauliza watendaji wa Kinondoni, ni nini hasa kinachosababisha kushindwa kufanya ukarabati mdogo tu hata wa kupaka rangi ukuta huu? Jamani, mnakoma wapi ndugu zangu wa Kinondoni? Tatizo nini? Halafu shule hii si ipo mita chache tu kutoka zilipo ofisi zenu za halmashauri? Wakulungwa wa Kinondoni, msifanye hivi jamani, nyie watoto wa mjini bwana. Jitahidini na miundombinu ya shule zenu ionekane kimjini mjini. Kutoka Kinondoni kwenye shule hii ambayo Mwewe ameshindwa kufahamu jina lake, Mwewe kazi yake ni kuonesha tu, kisha huyo anaruka zake Mwewe.
Baada ya jicho hilo la Mwewe, tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu tutaiangazia Uchumi Zone.